Kampuni hii katika ujenzi wa mradi huu imechangia katika kukuza pato la taifa, uchumi wa mtu mmoja mmoja, hususan uchumi wa wananchi wa maendeleo ya mkoa wa Mwanza, Tanzania kwa jumla, katika nyanja mbalimbali tangu tulipozindua ujenzi hata tunapofungua rasmi kwa siku ya leo kwa ajili ya kutoa huduma za kibiashara. First, in reality we as a BUTL tumetoa fursa za ajira. Tumetoa fursa za ajira with millions in terms of temporary workers kipindi ya ujenzi and so far na ajira zingine za kudumu. So pili, kampuni imetoa fursa katika wafanyabiashara mbalimbali. Tumeweza kuchangia vitu mbalimbali katika manunuzi kwa ujumla kama kuongeza money circulation katika mji huu. Pia tumetoa huduma ya fursa mbalimbali baada ya ufunguzi, pamoja na kwamba biashara kuu ni kuuza bidhaa ya mafuta na petroli pamoja na vilainishi. It doesn't mean the BUTL will only end up with the selling of fuel only, but we're still having some other business issues. In reality, we are selling lubricants. So the Department of Lubricants soon will start to sell the BUTL brand. But apart from that, we have other services ambazo huwa tunazitoa kama BUTL hasa mkoa wa Mwanza. We have the service bay. Tutatoa huduma ya service bay kwa sababu ya magari, lakini pia tutakuwa na huduma ya car wash. Apart from that, tutakuwa na mini supermarket hapa, tutakuwa na lounge kali, tutakuwa na gym that has just ever seen before. The uniqueness of the BUTL hapa Mwanza, what we did, we want to differentiate our station with the others in terms of competition. Kwamba ni nini BUTL tulichokuja nacho hapa Mwanza ambacho wengine hawana, kwamba katika kila namna ya utoaji wetu wa huduma tutakifanya kiwe katika namna ya kipekee. Hivyo nitaomba sapoti yenu sana wakazi pamoja na wateja wetu wa hapa Mwanza. Tafadhali.
Sisi kama BUTL katika kuunga mkono kipato, mtaji pamoja na vifaa kinga kwa maafisa usafirishaji hapa mkoani Mwanza, tumetoa lita 500 kwa ajili ya ndugu zetu kukuza mitaji yao. Lakini pia tumetambua mtu anapokuwa barabarani lazima awe na vifaa kinga ambavyo hata wakati wa usiku lazima waendesha magari waweze kuona wakiwa mbali. Tumewaletea pia reflector pisi 500. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi, tumetambua tuna wateja wa aina mbalimbali. Kuna wengine hawahitaji kuvaa reflector kama madereva wa magari. Tumetoa zawadi kwao na waliofika zaidi ya pisi 500 ya t-shirt za BUTL. Vilevile kampuni yetu itakuwa inatoa sehemu ya gawio ya faida inayotokana hapa Mwanza kusaidia miradi ya maendeleo ya kijamii katika nyanja za afya, elimu na mazingira. Ndugu wageni waalikwa, katika kuendeleza uwekezaji dira na mipango yetu ifikapo mwaka 2025 tuna mpango wa kuwa sasa kampuni yetu ya BUTL, mpango mkakati uliopo 2025 tutazindua mfumo wa magari yetu ambayo sasa teknolojia inabadilika na inakuwa kila siku. Tutakuwa tuna sehemu ya gesi asilia ndani ya BUTL Oil 2025. Na nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga sisi wawekezaji wa ndani na kutupatia kipaumbele, na ndio maana mnaona kila sehemu ya taasisi yake wameweza kutoa vibali kwa muda mwafaka. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais kwa kazi nzuri anaifanya, na tunasema kwamba sisi kampuni ya BUTL na mimi kama mkurugenzi mkuu Steven Marwa nitaendelea kufanya kazi kwa juhudi na wafanyakazi wenzangu wa BUTL akiwepo general manager na watumishi wenzangu waliopo ambao watakuwa wanahudumia hapa, mtafurahia huduma, hatutamwangusha. Tunataka uchumi wa nchi upande na upae na tulipe mapato sahihi serikalini.
Kwa jina naitwa Alon Onesmo, ni afisa usafirishaji Mwanza.
Wote watu tunaona hapa wako hapa kwa ajili ya kupewa mafuta kwa ajili ya uzinduzi. Yaani bodaboda unaoona hapa wapo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa sheli inayoitwa
Kila mmoja arudi kwenye pikipiki yake, halafu rudisha
BUTL. Hii ni sheli ambayo inazinduliwa leo, lakini kabla ya kuzindua tunaishia kwamba kuna mafuta ya bure. Kwa tuko hapa kwa ajili ya hii, lakini pia hii hapa nadhani itakuwa ni sheli moja nzuri sana katika sheli zilizopo hapa.
Turudi nyuma wote, rudisha pikipiki.
Mbali na sisi tulioko hapa wote, naomba wote wanakuja kunywa sheli katika sheli, wale wanakuja kunywa mafuta kwenye sheli yetu hii ya BUTL.